Sisi kama Simba Sports hatufalii sare. Sisi ni kawaida yetu. Hawa walikuwa wameongea sana kwenye mitandao, mara Bangala, mara Aucho, mara si Mayele. Sasa tumekuja kuonyesha kwamba sasa tunajua mpira. Tumekuja kucheza mpira leo. Unaona pira limepigwa lile. Ile pira limepigwa pale, brother kama kaliangalia kwenye TV. Tumekuja kupiga mpira tuonyesha kwamba sasa tunajua. Basi.
Mtani anadai wana umepaki basi leo.
Huyu bwana mimi kwanza nampa hongera kwa suluhu ya leo. Nampa hongera, kashinda.
Kwa nini?
Kashinda, mpira hana sasa hivi, hamna kitu. Lakini kwa mpira wa leo
Wewe umeona nini?
basi tu janja janja nyingi. Janja janja nyingi. Kwa sababu nikwambie leo mchezaji wao Inonga wakati Mayele anatolewa anakuja anasema Mayele nikiwepo mimi huyu hashindi. Si umeelewa?
Lakini sikaongea kweli?
Hata kama sawa kaongea haya.
Kaongea kweli hapa? Sikaongea kweli ha?
Niambie lile goli tuliloshinda, lile goli liloingia sawa sawa.
Jibu swali. Goli gani umeshinda?
Kwa nini?
Bigi Moyo inaonekana kama vile mmefurahia draw.
Amna, mimi ni shabiki na hii unaona hapa ni energy ya kutosha sana katika harakati za kupambania timu yangu ipate ushindi, lakini nimetumia nguvu kubwa sana kuipambania timu yangu ipate ushindi, lakini kutokana na nguvu kubwa waliotumia Yanga ku defense imetufanya sisi tupate matokeo ya pointi moja. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kwamba plani ya mwalimu waliokuja nao wa Yanga ya kutaka ku defense imewasaidia. Wangefunguka tu wangefungwa, wangefunguka tu wangefungwa. Red Arrows alikuja hapa alifungua kala tatu. Sio, unaelewa ndugu mtangazaji? Kwa hiyo niwaambie wangefunguka tu wangefungwa. Sisi ni wana makundi wa kombe la shirikisho, ni wana hatua ya makundi wa kombe la shirikisho, ni mabingwa mara 4 mfululizo wa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Wanajua kabisa kwamba leo walikuwa wanacheza na mabingwa, wanajua kabisa walikuwa wanacheza na watu hatari, na ndio maana wakajilinda. Wangefunguka tu wangefungwa, wangefunguka tu wangefungwa.
Mwanangu, mchana ulitamba kwamba mnyama anakufa goli. Ndani tumeona draw. Unaizungumziaje game ya leo?
Kwanza nashukuru Mungu matokeo yametoka hivyo bila bila, lakini pia tukiacha tu kusema tunaheshimu mchezo wa dabi kwa sababu ni mchezo ambao unasimamisha East Africa kiufupi. Mimi nirudi tu kwenye game plan ya leo. Niliweza kusema kwamba leo tunaweza kuibuka na ushindi wa magoli matatu. Naweza nikasema uchawi upo jamani. Uchawi upo kwa sababu ukiacha tu mambo ya refa, lakini pia nakiri kwamba uchawi upo. Haya magoli yamefutwa. Yamefutwa, lakini pia mimi niwapongeze wao kwa kushangilia sare. Leo sura zao zina furaha, yani zina furaha kwa sababu wamepata sare.
Kama Simba ameupiga mwingi.
Mimi haikuwa game plan yangu. Haikuwa game plan yangu kwa sababu mimi nimekuja hapa na game plan ya kushambulia na kupata matokeo. Isipokuwa nimeingia cost mimi baada ya kucheza mfumo ambao wao wamenilazimisha mimi nicheze. Lakini pia naweza nikasema simlaumu refu kocha, lakini pia auangalie tena vizuri mchezo. Ameingia kopi zao na matokeo yametoka hivi. Yaani mimi ningeingia na ile plani ya kushambulia kama plani ya michezo mingine nilivyokuwa nafanya. Hii game nilikuwa naamua matokeo mapema sana. Lakini wewe ona, nilikuwa nacheza mpira mwingi, nacheza mpira mwingi. Muda mwingine wao wakishika mpira wanaupozesha. Kwa hiyo mimi nikiupata nalazimika kucheza wanavyotaka wao. Kwa hiyo mpaka dakika 90 zimeisha, matokeo yamekuwa hivi.
Kutoa sare na timu mbovu kama Simba binafsi imeniuma sana, sababu hawana hadhi ya kuweza kupata sare kwa Yanga, lakini ndio hivyo, ishatokea, hakuna namna.
Unadhani kitu gani leo kimechangia Yanga kukosa ushindi?
Huruma, yani huruma ya wachezaji wa Yanga, waliamini kwamba unajua Simba wenzetu wamevurugika sana. Wamevurugika sana, mara hawataki kuvaa. Sasa sisi tukasema kama hataki kuvaa waje uchi basi, waje hivyo hivyo tutashughulikia tu. Unakumbuka kule Mbeya kwanza kule walikuja kinyume nyume wale wenzao tukawafunga. Sasa hao waliposema hatutaki kuvaa, sawa wachezaji wa Yanga kahisi kwamba anakataa kuvaa, labda anakujaje wasije kaja hivi hivi kama alivyozaliwa. Sasa tukasema kwa kuwa wachezaji wetu wakawa na huruma, hata walivyoingia hata Diarra aliomba sana acheze kama kiungo leo kama namba 6 kutokana na Simba yenyewe ilivyo mbovu. Namba 10 Aucho mwenyewe aliomba acheze kama kiungo namba 10 pale juu.
Hapo golini angebaki nani?
Golini sangekaa pale golini angekaa hata mchezaji wa ndani. Ukiachana wale magolikipa wetu wa akiba, angecheza hata golikipa mchezaji wa ndani angekaa pale golini, hata Makambo angedaka vizuri tu.
Sio, umeelewa? Sasa wao walijipanga, wanahangaika, mara wataki hiki, mara wataki hiki. Sasa mechi imeisha, wapata suluhu, wakavae basi nembo ya mdhamini. Maana ndio ilikuwa pressure yao mechi. Wakavae sasa. Sasa hivi utaona mabango wanaruhusu, kila kitu kinaruhusiwa, ni kwa sababu walikuwa na pressure tu. Kwa hiyo waache pressure, wacheze mpira. Alafu kingine wanapocheza na Yanga next time sasa, si ndio? Wacheze mpira wao, waache kukaa nyuma.
Wache ukaa nyuma, tutamuingiza Mayele na Makambo kwa wakati mmoja ili tuwashughulikie zaidi.